My God, my Lord. Ninakuomba hivyo vimini sketi vyako, hizo nguo za wadogo zako warudishie wadogo zako. Nguo za wadogo zako rudisha. Kwa taarifa yako, haujawahi kupendeza hata siku hii. Kama umependeza, umependeza kwa mateja. Kama umependeza, umependeza kwa wanaume mahovyo wauni. Lakini nataka nikwambie, kwa watu wa madhabahuni tunakuona pepo, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Jehova makofi. Piga vigelegele. Hivi kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa. Nasema tena, pokea neema ya Jehova. Nasema pokea. Soma hivyo vinguo vyako vya ovyo ovyo. Utakaa uone maono, utakaa uone baraka kwenye maisha yako. Na kwa umati huu fikiri watu wamesimama wenyewe, sijaambia wasimame, mpaka wa mama mpaka wa baba. Ujue jinsi ambavyo uko out of fashion. Uko nje ya wakati vibaya mno. Vibaya mno. Vaa nguo za kusitiri, halafu uone kama Bwana atakuacha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Piga makofi ya shangwe. Haya ya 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 ya. Nimeamua kujitunza nafsi. Wewe sio mtu yule wa zamani, wewe ni mtu mpya. Ukiniona ninavaa manguo marefu, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona kila siku niko kanisani, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona ninatoa sadaka, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona ninaimba ninarukaruka, nimeamua kujitunza nafsi. Wewe sio mtu wa kawaida, lazima ujitunze nafsi. Washindi wangepiga vigelegele, sema haleluya. Kwa hili ningekujibu, lakini kwa vile ninajitunza nafsi, nimeamua kunyamaza. Kwa maana nyingine, sio kila kitu unaweza kuongea, sio kila kitu unaweza ukajibu. Kuna vitu vingine unanyamaza. Haunyamazi kwa sababu nyingine iwayo yote, kwa kuwa umeamua kujitunza nafsi. Simama kwa miguu yako.